Tusiione meli hii ya MV Amani kama pambo katika ziwa letu la Tanganyika, bali igeuke kuwa neema katika kuibua maendeleo yetu kiuchumi. Ndugu zangu wananchi wa Kigoma, kwa upande wa serikali ya Tanzania tunaendelea na uboreshwaji wa usafiri wa anga na zipo juhudi za serikali kuimarisha miundombinu ya barabara pamoja na usafiri ndani ya ziwa Tanganyika, ambapo kwa kuanzia tayari serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya ya abiria na mizigo. Lakini pia serikali inatarajia kukarabati meli yetu ya siku nyingi MV Liemba, lakini pia kukarabati MT Sangara kwa ajili ya ubebaji wa mafuta. Uimarishaji wa usafiri katika ziwa Tanganyika unamaanisha kuifungua Kigoma kiuchumi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na hivyo itakuwa ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara kusafirisha bidhaa mbalimbali. Uwekezaji huu utawanufaisha wananchi wengi kutoka nchi za SADC na kutoka nchi za Afrika Mashariki, kwani kuna wafanyabiashara na wasafirishaji wengi ambao wanatumia ziwa Tanganyika. Duniani kote, katika usafiri ulio rahisi zaidi na wenye gharama nafuu katika suala la ubebaji wa mizigo mikubwa kwa wakati mmoja ni kupitia maji. Hivyo ninaamini MV Amani itasaidia sana usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania kwenda mataifa mengine yanayozunguka ziwa Tanganyika. Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba na mimi niungane na wenzangu kutoa rai kwa wananchi wote wanaotumia ziwa Tanganyika kuanza sasa kuona fursa mbalimbali na kuanza kuzichangamkia. Tusiione meli hii ya MV Amani kama pambo katika ziwa letu la Tanganyika, bali igeuke kuwa neema katika kuibua maendeleo yetu kiuchumi. Ndugu zangu wananchi wa Kigoma, kwa upande wa serikali ya Tanzania tunaendelea na uboreshwaji wa usafiri wa anga na zipo juhudi za serikali kuimarisha miundombinu ya barabara pamoja na usafiri ndani ya ziwa Tanganyika, ambapo kwa kuanzia tayari serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya ya abiria na mizigo. Lakini pia serikali inatarajia kukarabati meli yetu ya siku nyingi MV Liemba, lakini pia kukarabati MT Sangara kwa ajili ya ubebaji wa mafuta. Uimarishaji wa usafiri katika ziwa Tanganyika unamaanisha kuifungua Kigoma kiuchumi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na hivyo itakuwa ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara kusafirisha bidhaa mbalimbali. Mimi naamini tunacho kipaji, pengine ni cha kuzaliwa nacho watu wa Kigoma, cha kufanya biashara. Niungane na mkurugenzi mkuu wa Amani International Business kuwasihi wananchi wa Kigoma walioko maeneo tofauti watakaoona fursa za kuwepo kwa bidhaa za kuleta Kigoma au kwenda Burundi au kwenda DRC, kuiona hii fursa kwamba sasa hawataweza kukwama kwa mizigo yao kukaa hapa Kigoma kwa muda mrefu wakisubiri usafiri, maana sasa imeshakuja meli yenye uwezo mkubwa zaidi ambayo tumekuwa siku zote tukiomba itokee. Lakini pia kama ninavyofahamu, bado ipo haja ya kuongeza usafiri wa majini. Tani 3500 kama treni itakuwa linaleta tani 35,000, maana hizo zitakuwa ni safari 10. Kwa hiyo bado nafasi za kuwekeza kwenye maji katika ziwa Tanganyika bado ni kubwa. Ndugu zangu wananchi wa Kigoma, mkoa wetu wa Kigoma kama nilivyosema awali ni mkoa wa kimkakati. Ni mkoa pekee uliopo kwenye jumuiya mbili za kikanda, jumuiya ya SADC na jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Hivyo ni mkoa wenye fursa nyingi sana za kiuchumi. Wafanyabiashara na wasafirishaji, mnayo nafasi kubwa ya kuanza kuona fursa nyingi za kutumia usafiri wa maji katika shughuli zenu. Baada ya kuzungumza haya machache, naomba sasa kwa heshima niseme nimepokea rasmi safari ya majaribio ya mara ya kwanza Ya meli yetu pendwa ya MV Amani kutoka DRC Congo katika bandari yetu ya Kigoma. Asanteni sana na karibu tuitumie meli hii kwa ajili ya kuiboresha na kuipaisha Kigoma yetu.